Kwa ufupi linaitwa safari. Inaitwa nini? Safari, short kabisa. Katika kitabu cha Kutoka 17, msomaji atasoma neno machache hapo na tutafanyia maelekezo machache na maelezo machache kulingana na Roho wa Mungu atakavyotueleza. Tutakuwa tunaimaliza ibada yetu. Msomaji soma Kutoka 17 mstari wa kwanza.
Anasema mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri
Mkutano wote wa wana wa nani? Wanadini wote wakasafiri.
kutoka bara ya Sini kwa safari.
Ngoja kwanza ukae kidogo. Ukae kidogo. Mkutano mungapi? Na kama wangeulizwa hawa, je, wewe nawe ni msafiri? Wangesema na mimi ni nani? Biblia imeandika wakasafiri wote. Akina mama walipoulizwa muna safari, wakasema na sisi tuna safari ya kwenda wapi? Kanaani. Maana hawa walikuwa wanasafiri kwenda wapi? Kanaani ya duniani. Vijana walipoulizwa, je, muna safari? Wakasema ndio. Mnaenda wapi? Asema tunasafiri safari ya kuelekea Kanaani. Wazee wa umri mkubwa wakaulizwa, je, na wewe? Wakasema na mimi nasafiri. Watoto wadogo vivyo hivyo. Ndio maana Biblia imeandika mkutano wote wakasafiri. Ni kama hivi leo tunavyoonekana katika kutano hili, kila mtu akiulizwa, je, wewe unasafiri kwenda wapi? Nasafiri kuelekea wapi? Mbinguni. Hakuna mtu ambaye angesema yupo yupo hapa duniani. Lakini shida ya hawa watu tutaiangalia kwa ufupi. Walisafiri kuelekea Kanaani, lakini mawazo yao yalikuweko Misri. Unaona tofauti hiyo? Ni sawa na mtu kusema nimeamua kumfuata Yesu, alikuwa mganga wa kienyeji, kwa umbo anaonekana, lakini mawazo yake na moyo bado yuko kwenye uganga wa nini? Wa kienyeji. Ni sawa sana mtu aliyekuwa mzinzi akasema nimejitoa kumfuata Yesu Kristo katika maisha yangu, akaja mwili, lakini mawazo yake na moyo wake unawaza nini? Ndio maana akiguswa kidogo, akitembea kidogo, ataonyesha hizo ala za uzinzi, ala. Kwa hiyo ilikuwa kutano lote, kutano na watoto wadogo. Biblia inasema walisafiri wapata watu 600,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Watu wengi mno, wote wakadai tumechoka na utumwa kule Misri, tunahitaji kwenda wapi? Nchi iliyoahidiwa ya kwamba ni nchi inayotiririka maziwa na nini. Kwa hiyo wote wakaanza safari. Hatua ya kwanza wote walianza, na ya pili wakatembea. Ikiwa kulikuwa na hatua ya tatu wakatembea, wakasafiri wote. Na walipoonekana waliulizwa mnaelekea wapi? Kila mtu alisema ninasafiri kuelekea wapi? Shida yao ilikuwa ni nini? Dini yako uliyoichagua ya kwamba unasafiri kwenda mbinguni, shida yako ni nini? Je, ni nini kilichowatokea wakadhihirisha ya kwamba namba kubwa walikuwa wanasafiri kimwili lakini sio kiroho? Msomaji soma.
Anasema kutoka bara ya Sini kwa safari zao
Wakasafiri wote wako pamo, akina mama wako pamo, vijana wako pamo, wazee wako pamo, na watoto wako pamo.
pamoja pamoja pamoja
Biblia inasema ilikuwa hatua nzuri kabisa, wakamaliza mwendo angalau wa imani. Ni sawa na mshirika ameanza vizuri, angalau mwaka mmoja anamaliza, angalau yupo, alikuwa hanywi pombe hanywi tena, angalau mwendo. Biblia inaandika wakamaliza mwendo wa imani kutoka bara Sini mpaka wapi? Ndio
kama Bwana alivyowaagiza.
kumbe tunasafiri kulingana na maelekezo ya nani?
Ya Bwana.
Haleluya!
Amen.
Usisafiri kuelekea mbinguni kulingana na maelekezo yako. Hebu mkono wa namna hii. Maelekezo ya Bwana ya safari hii yanasema unapaswa uje ufungue nini? Sabato. Hayo ndio maelekezo ya wanaosafiri. Je, unafanya hivyo mpaka wa leo? Maana Biblia imeniambia hawa watu unaweza kukaa kidogo, wakasafiri kulingana na maelekezo ya nani? Ya Bwana. Kumbe hii safari ya kuelekea Kanaani ya mbinguni hatusafiri kulingana na maelekezo yetu.
Kwa mfano, usipokuja kwenye maombi ya Jumatano, unataka kusafiri kuelekea mbinguni kulingana na maelekezo yako, na hakuna hutafika. Biblia imetoa maelekezo, imetoa guideline, imetoa ukuta, wakasafiri kulingana na maelekezo ya nani?
Ya Bwana.
Rudia kidogo kwanza hapa, ikae vizuri hiyo kwenye mioyo yetu, isome. Wakasafiri,
Wakasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza.
Punge mkono wako. Kwa hiyo wanasafiri kama Bwana alivyofanyaje?
Alivyoagiza.
Kulingana na maelekezo. Hivi kutoa zaka na sadaka ni maelekezo ya Bwana au ni ya kwetu? Nisipotoa na nadai nasafiri, nimechangana na maelekezo ya Bwana, sijachangana? Nina safari, sina safari? Maana nataka kusafiri ninavyotaka. Ni sawasawa na mwanafunzi aende shuleni akatae kuvaa sare, akatae kununua daftari, akatae kuingia darasani, watamfukuza hawatamfukuza? Kwa hiyo kuna baadhi ya washiriki hapa Mhunze wanasafiri kulingana na maelekezo ya kwao. Maombi ya Jumatano ni maelekezo ya Bwana, maana ni ibada iliyofunuliwa, na tumeitwa katika maombi ya Jumatano tupokee nguvu, maana katika siku za wiki 7 kuna vita. Haleluya! Laiti kama macho yako yangefumbuliwa ukaona jinsi vita shetani anavyokusonga, anavyokutafuta, anavyotaka kushambulia kwa silaha kali na mbingu zinakuzingira, usingefanyia mzaha maombi ya Jumatano. Yale ni maelekezo ya nani jamani? Kwaya. Maelekezo ya nani kwaya?
Ya Bwana.
Kwa hiyo mtu yeyote anayejaribu kukwepa ibada hizo, anaendelea na shughuli zake saa 9 kama imeweka au asubuhi, eti yeye yuko busy na anadai kwamba anasafiri, huyo amechengana na maelekezo ya Bwana na haitakuwa rahisi kufika. Kwa hiyo hao iliwafanikisha hiyo step ya kutoka bara Sini mpaka kituo kile kwa sababu za msingi. Hatukuambiwa hapo katikati kwamba sawa walipita milima na mabonde, lakini wakafanikiwa kufika kituo cha pili kwa sababu walisafiri kulingana na maelekezo ya nani?
Ya Bwana.
Wengi katika maisha yetu ya kiroho tunaweza kushindwa kufika kwa sababu tumeacha maelekezo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Safari hii inahitaji usikilize maelekezo ya nani? Kama unahitaji uingie mbinguni, kuna ambako tunakwenda, ambapo Yesu anasema nyumbani kwa Baba yangu kuna makao nini? Kama sivyo ningewaambia, maana mimi nikienda nitarudi tena. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, naenda kuandalia makao, ili mimi nilipo nanyi mfanyeje?
Muwepo.
Nanyi mwepo. Maelekezo. Wengi hatutafika tunapoenda mbinguni kwa Baba kwa sababu tumeacha maelekezo. Na nitawaonyesha hapa kwa ufupi sana. Hawa safari yao ya kutoka bara Sini mpaka wapi mwanangu wanapofika?
Sini.
Wapi?
Wakatoa Refidimu.
Refidimu. Walisafiri kwa maelekezo ya Bwana, ndio maana walifika hapo. Sema amina.
Amina.
Biblia haiandiki chochote kwamba hapa katikati walikwama. Hapana. Ninafahamu ya kwamba walipita kwenye milima, lakini kwa sababu walikuwa na maelekezo ya Bwana walisonga mbele. Sema amina. Nafahamu ya kwamba walipita katika sehemu ambazo zilikuwa na changamoto nyingi, lakini kwa sababu walisafiri according, kulingana na maelekezo ya Bwana, ndio maana walifika Refidimu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mchana wa leo nataka nikuulize, je, toka ulipoamini, ulipoanza safari yako, unasafiri kulingana na maelekezo ya Bwana? Na nimetoa mifano michache tu. Nikasema kufungua Sabato ni maelekezo ya nani katika safari hii? Nikasema maombi ya Jumatano ni maelekezo ya nani? Kama mtu atapuuzia sehemu ya kupokea nguvu atashambuliwa. Nikasema kurudisha zaka na sadaka ya kwamba umelima matuta 1 2 3 4 5 6 7, la 9 na la 10 ni mali ya Mungu, ni kitakatifu, hakiwezi kuchanganywa kwenye ghala zetu. Ni maelekezo ya nani? Lakini mara ngapi mipunga, mbuzi, kondoo, ng'ombe, kuku umezichanganya na za Bwana? Umekataa maelekezo ya Bwana na bado unadai, unasimama kifua mbele, unasema mimi ni msafiri, kumbe ulishakutwa muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hawa watu tutaangalia walipokosea hadi kutoka bara Sini mpaka kituo hicho Wamefika salama. Haleluya! Wamefika nini? Nataka nikutie moyo katika mchana wa leo, safiri kulingana na maelekezo ya Bwana, utafika salama. Haleluya! Ndoa yako isafiri kulingana na maelekezo ya Bwana, utafika salama. Sema amina.
Amina.
Ujana wako safiri kulingana na maelekezo ya Bwana, utafika salama. Sema amina.
Amina.
Lakini kama utakosea, ufanze safari ya kwako bila maelekezo ya Bwana, uache maelekezo ya Bwana. Hata wengine wameenda mbali mpaka wa leo. Kuna watu wanaosali asubuhi, jioni hawaji. Siku ya nini? Wanadai wako busy. Mpaka mwingine juzi ameniandikia message, ananiambia pastor, hivi kwa nini washiriki wengi hawarudi jioni? Na Biblia inasema siku ile ilikuwa siku ya nini? Ya maandalio ya Sabato, na Sabato ikaanza kufanyaje? Na wale wanawake waliofuata wakafanya marihamu wakayaweka tayari, wakapumzika siku ya Sabato kama ilivyofanyaje. Kwa hiyo mpaka Sabato ilipoisha alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma ndio walipoingia kwenda kuangalia, waende wakaupake mwili wa Yesu manukato. Kwa nini leo tuna wasabato wanasali asubuhi mpaka jioni? Wanasali asubuhi saa 6 ibada inapoisha wanachomoka kimoja. Hao wanasafiri kulingana na maelekezo ya nani? Yao. Dini hiyo haitakuokoa. Maana mbingu zinasema lazima siku ya Sabato ikumbuke siku ya nini? Uifanyeje? Ni mali ya Mungu. Lakini kuna watu leo wanakuja kusali asubuhi saa 7 wameshatoweka. Na wanafikiri wana safari, kumbe wameanza kusafiri kulingana na maelekezo ya si rahisi kuvuka wanakoenda. Hata makambi leo watu hawakambiki. Wanadai ni dini ya old fashion. Camp meeting maana yake ni kukempu. Makanisa kama ya wapi? Mwamarasa kule Ukenyenge, unapaswa kuanza kuandaa kambi la mwakani ratiba itakapotoka mchungaji kuanzia sasa, ili mjiandae kanisa lote kuketi katika vibanda. Biblia inasema wapate kujua ya kwamba naliwaketisha katika sikukuu za nini? Lazima uketishe. Leo kuna wasabato, hata kambi liko hapo, anakuja kidogo, anasikiza vipindi, anatoweka, anaenda kwenye shughuli zake, anadai yuko salama. Huyo anasafiri kuelekea mbinguni kulingana na maelekezo, hatafika. Sasa tuangalie ili nimalize kwa ufupi, nikuachie neno. Walikosea wapi? Maana mpaka hapa wamesafiri kulingana na maelekezo ya Bwana kutoka bara Sini mpaka wapi mwanangu? Tumeambiwa Refidimu.
Refidimu.
Wamefika nini? Kwa sababu walisafiri na maelekezo ya nini?
Ya Bwana.
Walipoambiwa kukanyaga hapo na Bwana walikanyaga, sema amina. Walipoambiwa kukanyaga hapo na Bwana walikanyaga, sema amina. Walipoambiwa wingu lilipogeuka likarudisha huko wakakanyaga, sema amina. Walipoambiwa rudi nyuma huko, maana wao wanajua safari ya miaka 40 walikuwa wanaenda wanarudisha huko na huko. Walipoambiwa kanyaga hapa hata kama ni nyuma wanafanyaje? Maana wanafuata maelekezo ya nini? Hawakuuliza uliza maswali. Walipoambiwa kanyaga hapa wakafanyaje? Wako salama, maana wanafuata maelekezo ya nani? Nataka nikwambie binti yangu, kama ubinti wako na ujana wako utasafiri kulingana na maelekezo ya Bwana, nataka nikwambie binti, uko salama, sema amina. Nataka nikwambie kijana wangu wa kiume, kama utasafiri kulingana na maelekezo ya Bwana, ujana wako uko salama, sema amina. Nataka nikwambie mzee wa umri mkubwa, mbona kama uko jioni, kama maisha yako yamesonga sana, kama utasafiri katika umri wako wa uzee kulingana na maelekezo ya Bwana, utamaliza salama, sema amina. Nataka nikwambie mama mwenye mji, pamoja na kwamba ndoa yako ina vita, una fujo, wewe safiri kulingana na maelekezo ya Bwana, nataka nikwambie utakuwa salama, sema amina.
Amina.
Katika maelekezo hayo wakasafiri kutoka bara Sini mpaka Refidimu. Wako namna gani? Pepo zilipopiga zikavuma, kwa sababu walikuwa wanasafiri kwa maelekezo ya Bwana. Walifika nini?
Sema. Kwa hiyo watu wakateta na Musa wakasema.
Wakafika sehemu wakakosa maji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wakakosa nini? Kumbe hata unaposafiri kwa maelekezo ya Bwana majaribu yatakuja tu. Sema amina. Hiyo iwekee kabisa wino mweusi. Pamoja na kusafiri kwa maelekezo ya Bwana, majaribu yatafanyaje? Yatakuja. Maana tuko wapi sasa? Badala ya kurudi wapate maelekezo kwa Bwana, ndio hapo tu. Kuna watu walikuwa washiriki wazuri sana, walianza vizuri sana, walikuwa waimbaji wazuri sana, wahubiri walei wazuri sana, wakuu wa shule za watu wazuri sana, wazee wa kanisa wazuri sana, wakuu wa Dorika wazuri sana, Washiriki wazuri sana, walisafiri vizuri hapo mwanzo kwa maelekezo ya Bwana, ila wakafika sehemu walipokosa maji, yaani wakapata majaribu, wakasahau maelekezo ya nani?
Ya Mungu.
Walifanya nini hawa watu?
Wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu
Ngoja, wanamwambia mmesahau Bwana alivyotusafirisha. Wanamuomba Musa nini? Unafikiri walikuwa wanapaswa kumuomba nani?
Bwana.
Kuna watu wamefika sehemu dini yao ikajengwa kwa mtu, ikajengwa kwa kiongozi. Akikosea huyo nao wanafanyaje? Dini hiyo ni mbaya sana, maana unajua tayari hapo wameabudu sanamu. Kuomba maji kwa Musa, hivi tunaomba maji kwa jina la Musa? Maji yakikosa tunaomba kwa jina la nani? La Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kuna makosa hayo. Kuna kamama fulani nimeambiwa kwenye kwaya, ndio karibu ka kwaya, kakiamua wote wanakwaya kawavalishe nguo fupi za nusu matako wanavaa, ndio kamekuwa ka Musa. Kana uwezo mkubwa kwa control. Acha kuweka tumaini kwa mtu. Haleluya. Sasa wamesahau, wakamuomba Musa maji. Kuna tumaini kwa mtu walioweka, badala ya kuweka tumaini kwa nani? Sikiliza maneno haya ya msomaji.
Watu wakawa na kiu huko,
Watu wakapata kiu huko.
nao wakamnung'unikia Musa.
Unaona, kwa sababu unajua ukishughulika na mtu, huyo mtu hata kusaidia utaishia kufanyaje? Usishughulike na mtu, shughulika na Mungu. Punga mkono wako. Katika ndoa yako kama ina shida, acha kushughulika na mke wako, shughulika na Mungu ambaye anaweza kubadilisha mke wako. Punga mkono. Katika ndoa yako kama ina shida, acha kushughulika na mume wako, mtakwaruzana bure. Shughulika na Mungu, ataboa ile roho iwe laini. Sema amina.
Amina.
Kuna watu hawajui wa kushughulika naye. Kosa waliolifanya hawa, wanashughulika na mtu, wanaweza kushughulika na nani?
Na Mungu.
Acha kushughulika na mtu, shughulika na Mungu. Haleluya! Kuna watu wanashughulika na ugonjwa. Unajua ni ugonjwa hili kila siku analitukuza, sijui kama nitapona. Acha kushughulika na ugonjwa, shughulika na Mungu. Sema amina. Ambaye yeye peke yake anaweza kuamuru ugonjwa ukatoweka. Sema amina.
Amina.
Kuna watu wanashughulika na ugonjwa kila kunapomkucha tu, baba mimi sijui kama yaani hili ni ugonjwa. Acha kutaja ugonjwa, mwambie Yesu. Haleluya.
Amina.
Ili hebu kaa kidogo mwanangu, hili ndio kosa la watu wengi, wanashughulika na ugonjwa, wanashughulika na watu. Mwingine nikimsalimia anasema mimi ni wa kufa tu. Wamenipima uti wa mgongo ulishaachia. Nikamwambia yupo injinia wa uti wa nini? Acha kushughulika na uti wa mgongo ulioachia. Shughulika na aliyeumba uti wa nini? Afanye muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu walikuwa na miradi mikubwa imekolapse, uchumi wao umeanguka, wameanza kuhangaika, hata wameliacha kanisa, wamekimbia kwa waganga wa kienyeji, wamekutana wafanyabiashara wengine ambao wamezawadiwa mali na ibilisi, hata wameliacha kanisa. Nataka nikwambie, shughulika na mwenye uchumi. Haleluya! Acha kushughulika na waganga wa kienyeji, acha kutafuta mbinu unazojua mwenyewe, shughulika na mwenye uchumi ambaye anajitangaza, anasema vitu vyote vijazavyo nchi ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Yote. Kuanzia sisimizi ni mali wa nani? Na ufahamu ya kwamba sisimizi ni kaka yetu katika kuzaliwa, pamoja na kwamba tunamkanyaga sisimizi. Sisimizi ameumbwa kabla yetu, ni brother. Kwa hiyo unamsaluti. Maana wewe umeumbwa siku ya sita. Kwa hiyo kama kasisimizi kalikuwa na mdomo wa kufumua, kakasema na kakanya sema unanikanyaga tu, lakini wewe ni bwana mdogo. Tofauti yake ndio fungu lililosema na tumfanye mtu kwa mfano wa nani? Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tukapewa mamlaka ya kuvitawala vitu vyote. Kwa hiyo kuna watu katika kanisa la Mungu wanashughulika na mali na kesi, wanashughulika na vitu tu. Wengine wamekosa mtoto, wameanza kushughulika na kupata nani? Shughulika na anayetoa nani? Hata ndoa zao zimeharibika. Wengine hata wanaenda mbali wakapigiwa ramli kwa sababu ya kukosa nani? Shughulika na anayetoa nani? Mtoto. Nataka niwaambie leo mbadilishe mwelekeo. Bwana Yesu apewe sifa. Badilisha nini katika safari? Ukikumbana na changamoto, ukikumbana na shida, kumbana na majaribu na vita, shughulika na mwenye vita. Haleluya.
Amina.
Mikaeli jemedari, kamanda mkuu, acha kushughulika na hiyo vita, shughulika na mwenye vita ili ashuke atende kazi. Haleluya.
Danieli alipogundua ya kwamba ile marufuku imewekwa, hakushughulika na wale walioenda kumshtaki. Punga mkono. Naomba tu nikuonyeshe hapo. Wala hakufanya fitina nao. Ndipo alipofunga akaomba, akafungulia madirisha kuelekea wapi? Yerusalemu. Akashughulika na mwenye, haleluya, mwenye vita. Alishinda vita, hakushinda?
Alishinda.
Acha kushughulika na watu. Wenda watu wengine baada ya Danieli kugundua kwamba waliomfanyia fitina ni wafanyakazi wenzake, angeliweza kulaumu akasema ni watu wabaya. Alikuwa kimya, very quiet. Akashughulika na Mungu, akafunga na kuomba, akafunguliwa dirisha kuelekea Yerusalemu. Pana ushindi kuacha kushughulika na anakusumbua, kuacha kushughulika na jaribu linalokusumbua, shughulika na mshindi wa majaribu. Haleluya!
Amina.
Kuna vijana hawana uchumba hapa, hawana uchumba. Mabinti wameanza kuvaa nguo fupi ili waone. Unaona wanavyoshughulika. Hautapata mchumba wa maana. Shughulika na mwenye uchumba, sema amina.
Amina.
Shida ya hawa dhidi yao pamoja na kutoka Refidimu wakafika mahali pale. Baada ya kupata jaribu wanaacha kushughulika na aliyewaendesha katika safari yao, wakafika salama Refidimu. Wameanza kushughulika na Musa, badala kushughulika na nani? Na Mungu. Maliza msomaji, tufunge ibada leo.
Wakasema,
Ndio.
mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama kwa kiu?
Unaona wanavyoshughulika na mtu. Umewaona? Wanashughulika na nani? Na mtu. Mbona huyu mwanaume Mungu alinipa mbaya? Mbona huyu mwanaume mbaya? Acha kushughulika na ubaya wa mwanaume, shughulika na Mungu anaweza kubadilisha mwanaume kuwa mbaya akawa nani? Acha kushughulika na mwanamke mbaya, shughulika na Mungu anaweza kufanya mwanamke akawa namna gani? Wakaanza kushughulika na mtu. Naomba ninapofunga upigie mstari mchana unapoachana. Unaporudi kanisani kwako kuanzia sasa uwape kwamba Baba nitashughulika na wewe, sema amina.
Amina.
Yote yatakayonijia katika maisha yangu. Vijana, maana vijana wangegonga oya mwanangu. Sasa vipi issue imekaa vibaya hii, tusepe. Hakuna. Wanachukuliwa wazee, wapende amina wazee.
Amina.
Wana kumbukumbu ya fimbo ya Musa iliyopiga maji kule bahari ya Shamu. Haleluya. Wana taarifa hizo, waliona muujiza wakarekodi kwenye ubongo wao. Hiki ni kizazi kingine, huenda kina kumbukumbu sana. Wakachukuliwa wazee na fimbo ya nini? Vifaa viwili vinachukuliwa wazee ili wakumbushe vijana, na fimbo ya Musa iliyoyapiga maji hakagawanyika. Haleluya. Wanakumbushwa kushughulika na nani?
Na Bwana.
Jamani, wanakuwa ya mpo hampo, unipe sapoti kushughulika na nani?
Na Bwana.
Angalau na uhai. Kwa hiyo wakachukua wazee na fimbo ya nani?
Ya Mungu.
Wazee wakawekwa pembeni. Unasema hili swala la kukosa maji mnalionaje? Mzee mmoja akanyosha mkono akasema ni dogo. Akasema ni nini? Kwa nini? Mzee kama ni Bosegabohe, nitoe mfano. Bosegabohe anasema sikule kwenye bahari ya Shamu hii fimbo ya Musa. Unaona walivyomaliza kesi. Ndio hii yapiga bahari ya Shamu ikagawanyika. Hata leo tunaamini ya kwamba hii fimbo ya Musa. Akaulizwa tena mzee mwingine, Masaradoi, tuliona maji yaligawanyika. Nchi imeisha haikuisha? Bado tunachukulia vifaa vya Bwana. Haleluya.
Amen.
Shughulika na Mungu. Maliza msomaji.
Uitoe mkononi mwako ukaende.
Ndio.
Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu.
Unaona Mungu anavyosema, waambie watu waache kushughulika, mimi mwenyewe nitakuja. Haleluya.
Amina.
Hamjaelewa hata amina ni ndogo. Nitafanyaje? Nitakuja mwenyewe. Mbingu akasema waache kushughulika nawe, mimi mwenyewe nitafanyaje? Mungu atafika kwenye ndoa yako, sema amina.
Amina.
Mungu atafika kwenye uchumi wako, sema amina.
Amina.
Mungu atafika kwenye ugonjwa wako, sema amina.
Amina.
Mungu atafika kwa lile nzito unayopitia, sema amina.
Amina.
Mbingu Mungu akasema mimi mwenyewe nitakuwepo. Haleluya.
Amina.
Nitakuwepo kama mama nimesahau tu, nitakuwepo, nitakuja mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Inanitia nguvu sana. Nitakuja. Mungu hawezi kutuacha watu wa Mungu, sema amina. Hawezi kukuacha kama atakuja, sema amina.
Amina.
Hebu rudia sentensi hiyo msomaji.
Amina.
Rudia sentensi hiyo.
Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali.
Mimi mwenyewe nitakuja, nitasimama. Tena mbingu, Mungu anapokuja hakai sasa. Unanisikia mama afanyeje? Katika shida yako Mungu hakai, amesimama. Haleluya. Yuko tayari. Maana yake inasema yuko tayari kivita. Kama mimi Musa nitakuwa nimekaa, anamwambia mimi nitafanyaje?
Nitasimama katika vita hii. Haleluya!
Amina.
Bwana atasimama katika shida yako. Haleluya!
Amina.
Bwana atasimama katika maisha yako. Sema amina. Ni kitu gani unachokipitia katika maisha yako kinakufanya uyumbe?
Amina.
Nataka nikwambie katika mchana wa leo, Bwana atakuja, atasimama. Imalizia mwanangu.
Nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli.
Mwisho wa taarifa habari. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nikutie moyo kwamba tembea katika maelekezo ya nani? Usishughulike na shida yako, shughulika na mbingu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Fungu la mwisho tunapofunga ibada hii, katika Yohana 7:37 Yesu akatangaza, anajitambulisha mwenyewe kwamba ikiwa ni shida ya maji au chochote, yeye mwenyewe ndiye. Maliza msomaji, fungu moja peke yake, 7:37 Yohana, fungu letu la mwisho tunapohitimisha ibada leo. Baada ya hapo tutaingia kwenye changizo kubwa. Mchungaji ameniambia tunalo changizo, na ni kweli tumeagiza kiofisi kila mtaa umalize goli lake, na hatuna sababu, na ndio maelekezo ya mbingu, na kwa sababu mbingu tutafuata maelekezo yake, hatutajipangia, tutatoa na kumaliza nini? Maana tunafuata, tumeamua kufuata maelekezo ya nani? Kama mbingu tutafika salama. Msomaji soma 7:35 Yohana. Ndio
Neno la Bwana linasema, basi Wayahudi wakasemezana.
ni Yohana 7:37. Yohana 34 ukisoma inasemaje?
34 anasema, mtanitafuta wala hamtaniona.
Rudi pale juu kidogo.
33 anasema, basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Ndio.
Mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja.
Sasa ishie hapo. Hili neno lilikuwa neno la kuwakatia mstari wa Wayahudi. Walikaa naye hawakumtambua, wakakataa maelekezo yake, na akawaambia kuna kipindi mtanitafuta, mtafanyaje? Naomba mbingu zitamke hivyo katika maisha yako. Na akasema hata nilipo mimi ninyi hamwezi mkafanyaje? Hatuwezi kwenda mbinguni sisi wenyewe, tunakwenda na Yesu. Haleluya! Naomba sauti isije katika maisha yako ya kwamba bado kitambo kidogo hamtaniona, maana nimekaa pamoja nanyi, nimewaelekeza mmekataa, na nikiondoka mahali nilipo hamwezi kuja. Sauti hiyo ilikuwa sauti ya kufungwa kwa mlango wa rehema kwa Wayahudi. Naomba katika mchana wa leo sauti hii isisikike kwako. Haleluya! Naomba mimi napohitimisha ibada hii, ninaomba Bwana alipo nami niwepo. Haleluya! Bwana atakapokanyaga nami nikanyaga, sema amina. Nifuate maelekezo yake, sema amina. Nitembee pamoja naye, sema amina. Na nitakapokutana kikwazo, nisishughulike na vikwazo, nishughulike na yeye mwenyewe, atasimama. Haleluya!
Amina.
Wangapi mchana wanasema Baba, naomba usimame katika maisha yangu. Wasimame tunapohitimisha. Naomba usimame katika maisha yangu. Ikiwa kuna jambo unalipitia katika maisha yako, unalipitia na unataka kufanya agano na Mungu wako katika mchana wa leo, unamwambia Yehova, nitatembea kama ulivyoelekeza, maana nimegundua wana wa Israeli walitembea kwa maelekezo yako wakafika Refidimu, ila walipokuacha wakapotea. Nataka nitembee pamoja na maelekezo ya Bwana katika maisha yangu. Hao watatembea kidogo, hatua kadhaa, wasogee. Wanatembea hatua kadhaa. Wanaosema Bwana, nataka nitembee kulingana na maelekezo yako, sio kama mimi ninavyojielekeza. Hao watatembea hatua kidogo, sababu watu ni wengi, unapiga tu hatua kidogo kuja mbele hapo, ili tuombe pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Na nitamwomba tu mwazini wetu wa jimbo Elida Uwenga atatuombea mchana wa leo. Atatuweka mikononi mwa Bwana, mtumishi wa Bwana. Piga tu hatua moja kidogo, kidogo tu, hatua kidogo, kumwambia Bwana, nitatembea kwa maelekezo yako. Haleluya. Na kwamba kukitokea changamoto au vita, ninaomba Bwana nishughulike na wewe. Haleluya. Wewe ndio ushughulike. Ikiwa kuna jambo linanitatiza au kuna jambo napitia masumbufu, sishughuliki na hilo, nashughulika na unayetoa masumbufu. Haleluya. Bwana awabariki, awaangazie nuru ya uso wake katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote kwa ushindi mkubwa tuseme
Tuombe.
Baba yetu aishiye mbinguni, tazama tumekuja mbele zako kwa ajili ya kushughulisha na kutambua uwezo wako. Tumepata neno ya kwamba tunapaswa kutembea pamoja nawe. Baba, kwa kuwa ulituumba na unajua kwamba tunapaswa tukanyage sehemu gani ili tuwe salama. Mchana wa leo tunajikabidhi mikononi mwako. Wapendwa wako hawa, kwa kuwa wameamua katika mioyo yao na wamepiga hatua, Baba, tunaomba uwapokee, wafanye upya, ili watakapotoka hapa basi wawe jeshi kubwa kwa ajili ya kutangaza neno lako katika eneo hili lote. Tunatamani nchi hii na hasa Mhunze itambue uwezo wako. Mahali ulipo wakuone, na mahali utakapotaka waende basi waende kuwaongoza. Waongoze kwa kutumia fimbo uliomwezesha Musa. Wanatamani na wao wasipate kiu. Baba, mchana wa leo wawezeshe, uwalishe ukiwabariki katika kazi zao mbalimbali. Lakini Baba, kadri wanapoendelea kufanikiwa, usiwasahau ukawaacha wakaanza kulalamika, lakini wapatie kumbukumbu, watambue kwamba aliyetuwezesha ni Mungu wetu, na kile wanachokiamua kukufanyia ukibariki maradufu. Tunaomba haya yote kwa kuwa tunaamini ulitubariki mwanzo na utaendelea kutubariki milele pale tunapotamka jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.